Hekima kubwa kuliko zote kuwahi kutokea duniani sio kuwa na hekima, wala sio kujua sana, wala sio kujua mambo mengi. Mhubiri anasema kusoma sana vitabu kunachosha mwili. Hekima kubwa kuliko zote ni kujua hekima ya kulikabili jambo fulani inapopatikana. Maana yake unaweza usiwe na cha kufanya wakati huo, lakini you know where you can get it. Na ndio maana hii ndio inaleta utofauti kati ya matajiri na matajiri. Tajiri anaweza asijue, asiwe na kitu hicho wakati huo, asiwe na bidhaa hiyo wakati huo, lakini anajua inapopatikana. Maana yake moja ya hekima kubwa sana hapa duniani ni kujua, je, ukitaka hekima fulani, ukitaka majibu fulani, unaweza ukayapata wapi? Kitabu cha Ayubu sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, lakini nitasoma mistari kadhaa. Mstari wa 12 anasema, bali hekima itapatikana wapi na mahali pa ufahamu ni wapi? Hili ni swali inaulizwa ya kwamba ni sawa kuna dhahabu zinapatikana chini, ni sawa kuna vitu vinapatikana mahali fulani, lakini hekima itapatikana wapi? Hekima itapatikana. So if you can know where you can fetch certain wisdom, itakurahisishia, hautakuwa na wasiwasi wa kulikabili lolote. Mstari wa 15 anasema haipatikani kwa dhahabu wala fedha, haitapima iwe thamani yake. Maana yake hata kama una dhahabu kiwango gani, fedha kiwango gani, lakini kwa hekima huwezi kulinganisha na fedha na vitu vinavyoshikika. Mstari wa 20, basi hekima yatoka wapi na mahali pa ufahamu ni wapi? Hili bado ni swali linaulizwa ya kwamba hekima yatoka wapi na mahali pa ufahamu ni wapi? Maana yake ukiweza kujua mahali ambapo unaweza kupata hekima, umeweza kuwa na hekima kuliko wenye hekima wenyewe. Hiyo ndio siri kubwa sana unapaswa kutembea nao unapoishi hapa duniani. Na moja ya mahali ambapo hekima inapatikana ni kupitia kumcha Bwana. Kumcha Bwana, kumcha, fearing God. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, the source of wisdom to handle any situation. Maanake lolote unalotaka kulikabili lazima uwe na ingredients za uchaji ndani yako. Ikikosekana, chembe chembe za uchaji zikikosekana, hiyo sio hekima tena, ni hekima ya dunia, ni hekima ambayo itakupeleka upotivoni. So hekima kubwa sana ni kujua mahali ambapo unaweza ukaipata hiyo hekima. Uwe na rafiki ambaye ni mshauri. Maandiko yanasema kwa wingi wa washauri huja wokovu. Uwe na mtu ambaye ukikuna jambo fulani unaweza ukampigia simu, ukawasiliana naye akakupa wisdom wa kulikabili. Watu wengi sana wanakutana na mambo lakini hawana hata marafiki ambao wanashauri ya kuweza kuwafanya watoke kwenye jambo hilo. Hata nje, maana kwa wingi wa washauri huja wokovu, taifa huweza kuokolewa. So chochote unachokipitia, wisdom kubwa ni kujua pa kupata wisdom ya kulikabili. Shalom, naitwa Sospeter Japhet Ndabaha.